Kwa mara nyingine tena tunamshuhudia Paula Kajala kwenye video ya Marioo ambayo ameitoa siku ya leo, video yake ya wimbo wa Tomorrow ambayo inatoka kwenye album ya The Kid You Know, yani ule ni mwendelezo na ile imepewa deluxe edition ambayo ameifanya mwezi tu hapa, siku chache ambazo zimepita, ambapo alifanya show kubwa kabisa pale Masaki. Sasa Paula, tunakumbuka kwamba video ambayo alitoa Marioo baada ya show yake ile pale ambayo alifanya Masaki, Paula alikuwa kama ni video vixen kwenye ile ngoma ya Lonely ambayo ilifanya poa kinoma noma. Yani of course ukizungumzia moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa za Marioo huwezi acha kuitaja Lonely, ni ngoma ambayo ina unyamwezi mwingi sana. Sasa Paula mule ndani alikuwa video vixen and of course aliyotendea haki, japokuwa kuonekana sana, alionekana kama kwenye scene tatu hivi kama unavyomuona hapo kwenye hiyo ngoma ya Marioo anavyoonekana Paula kama video vixen kwenye hiyo ngoma ya Lonely. Sasa Marioo siku ya leo ametoa ngoma yake ya Tomorrow, of course ametoa video yake ambayo na vipande vingi sana ambavyo vinapatikana kwenye nyimbo ya Lonely vimekuja kurudiwa kwenye ngoma hiyo hapo ya Tomorrow, na ngoma hiyo hapo ameshuti Director Kenny. Director Kenny, sasa watu wengi wanajiuliza kwamba ni idea ilikuwa hivyo au kuna vitu ambavyo vilikosekana, ukaona ni fresh tu basi waviingizie vipande vingi sana ambavyo vimeonekana kwenye ngoma ya Lonely. Sasa kwenye video ngoma zina maudhui tofauti, lakini kwenye video ni kama mwendelezo ambao umeendelea kwenye ngoma ya Lonely. Ukiangalia ni jinsi ambavyo wamefanya, of course kwenye ngoma ya Tomorrow ni kama mwendelezo fulani hivi ambao unaendelea, kwa sababu kuna vipande ambavyo vilikuwa vinahusisha masuala ya darasani kwenye ngoma ya Lonely of course, ambapo mwalimu alikuwa ni Haba Classic ambaye alikuwa ni mwalimu kama anawafundisha chuoni na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye ngoma ya Tomorrow sasa amekuja kuonekana mwalimu mwingine ambaye amesimama chuoni ambaye ni Director Kenny akiwa anawafundisha na vitu kama hivyo, na video of course imeshutiwa pale UDSM. UDSM ndo ambapo ametoa shavu na kuipa shavu ngoma hiyo hapo ya Tomorrow ambayo imefanywa na Marioo. Sasa kuna vipande vingi sana ambavyo vimejirudia humo ndani na Paula ameonekana kwenye set nyingi sana ambazo kwenye video ambayo inaendelea kufanya poa sana. Ukiingia kule YouTube utaenda kuicheki, viewers wanaenda kweli kweli. Yani Paula amekuja kuonekana kwenye kipande ambacho wanaonekana wapo darasani, kwenye kipande ambacho wanaonekana wapo kwenye gari, kwenye kipande ambacho wanaonekana wamekaa kwenye ngazi ngazi hivi pale chuoni UDSM. Of course Paula ameonekana kwa mara nyingi sana na ikionekana kama ni mwendelezo ambao mara ya kwanza kwenye video ya Lonely Marioo alimpatia kikaratasi Paula kwa ajili ya kumtafuta na kumtafuta, lakini kwenye video hii hapa inaonekana akamtafuta na sasa hivi wanaonekana wako wote wana lolol na vitu kama hivyo. Marioo akimuelezea shida zake Paula. Kama hujacheki hiyo video unaweza ukaenda kuicheki pale YouTube ukaenda kuenjoy unyama ambao upo humo ndani. Sasa hii mimi nataka nijiulize kidogo na wewe. Of course ngoma hizi hapa zimetoka kwa mwezi mmoja na zote ni video ambazo zinaangaliwa na watu wengi sana sana sana. Tunapozungumzia video vixen, kila ngoma uweze ukamweka video vixen huyo huyo, labda ipite mwaka au miezi, of course unaweza ukamrudia video vixen kwa ajili ya kukumbushia kile kitu ambacho amekifanya. Tumeona Rayvanny alivyomrudia Faima kwenye video zake mbili ambazo, yani video yake ya I Love You na video yake ambayo ametoa hivi karibuni kutoka kwenye EP yake ya Flowers 3. Sasa Paula amekuja kurudiwa kwenye video mbili ambazo zimetoka mwezi mmoja, yani kwenye ngoma za Marioo, and of course video ambazo hazijapishana sana, yani ni kama wiki moja tu ambayo imepita, amekuja kurudiwa tena kwenye ngoma hii hapa. Sasa labda ni Marioo kapagawa sana na Paula mpaka anaamua kumweka kwenye video zote mbili hizi hapa, au labda project inataka hivyo wa Paula aonekane kwenye video za Marioo. Na moja kati ya interview ambayo alifanya Mwijaku alizungumzia kwamba video ambazo Marioo anakuja kutoa za hii deluxe edition ni familia ya Paula ambayo itaonekana sana. Alizungumza kwamba mama yake Paula ataonekana humo ndani, lakini pia alizungumza baba yake Paula ambaye ni Majani ataonekana humo ndani. So labda huu ni mwendelezo, na kwenye video hii hapa ambayo inaisha Wameandika kwamba ngoma inaendelea, ni video inaendelea, kuna mwendelezo wake pia. Labda tutegemee kuona video ya tatu ambayo anaitoa Marioo labda mwezi huu au mwezi ujao, Paula anakuwa kama video vixen tena. Sasa kibiashara iko vipi? Kibiashara inawezekana ikawa ni fresh, lakini pia inawezekana ikawa ni vibaya, kwa sababu unapozungumzia macho ya watu yanakuwa yanachoka kuona kitu kimoja. Labda kuwe kuna kitu cha tofauti sana ambacho unakileta kuwavutia watu macho yao waweze kuelewa ni kitu gani ambacho unakizungumzia. Kwa Marioo hii hapa inawezekana ikawa sio nzuri zaidi kibiashara, kwa sababu video ambayo imetoka mara ya mwisho ina kama wiki moja, and of course hakuna kitu ambacho kilifanyika kikubwa sana na Paula kwamba labda tutegemee kuona kitu ambacho kina muendelezo wake kwa mara ya pili. Lakini pia kwenye video hii hapa pia hakuna kitu cha tofauti ambacho kimeonekana kwenye mionekano kwa Paula ambacho labda ni cha ajabu zaidi kinaweza kikavutia video. Hiyo ni kwenye athari zake, lakini kwenye faida inazungumzia mtu anaposikia kwamba ngoma video vixen yupo Paula tena atataka kwenda kuitazama na vitu kama hivyo, so labda ana goals za kibiashara zaidi, au labda ndio hivyo mipango ilikuwa imefeli na Paula ikabidi awe tu vixen kwenye video hii hapa ya Marioo mpya ambayo ni ngoma ya Tomorrow. Unaweza ukaenda kuicheki kwenye YouTube ya Marioo video hii hapa ambayo inaenda kwa kasi sana. Inaenda kwa kasi sana. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. And of course endelea kuwa mwanafamilia wa hapa na turn on alama notification kwa ajili ya kupata habari na uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao. Marioo, na moja kati ya interview ambayo alifanya Mwijaku alizungumzia kwamba video ambazo Marioo anakuja kutoa za hii deluxe edition ni familia ya Paula ambayo itaonekana sana. Alizungumza kwamba mama yake Paula ataonekana humo ndani, lakini pia alizungumza baba yake Paula ambaye ni Majani ataonekana humo ndani. So labda huu ni mwendelezo, na kwenye video hii hapa ambayo inaisha wameandika kwamba ngoma inaendelea, ni video inaendelea, kuna mwendelezo wake pia. Labda tutegemee kuona video ya tatu ambayo anaitoa Marioo labda mwezi huu au mwezi ujao, Paula anakuwa kama video vixen tena. Sasa kibiashara iko vipi? Kibiashara inawezekana ikawa ni fresh, lakini pia inawezekana ikawa ni vibaya, kwa sababu unapozungumzia macho ya watu yanakuwa yanachoka kuona kitu kimoja. Labda kuwe kuna kitu cha tofauti sana ambacho unakileta kuwavutia watu macho yao waweze kuelewa ni kitu gani ambacho unakizungumzia. Kwa Marioo hii hapa inawezekana ikawa sio nzuri zaidi kibiashara, kwa sababu video ambayo imetoka mara ya mwisho ina kama wiki moja, and of course hakuna kitu ambacho kilifanyika kikubwa sana na Paula kwamba labda tutegemee kuona kitu ambacho kina mwendelezo wake kwa mara ya pili. Lakini pia kwenye video hii hapa pia hakuna kitu cha tofauti ambacho kimeonekana kwenye mionekano kwa Paula ambacho labda ni cha ajabu zaidi kinaweza kikavutia video. Hiyo ni kwenye athari zake, lakini kwenye faida inazungumzia mtu anaposikia kwamba ngoma video vixen yupo Paula tena atataka kwenda kuitazama na vitu kama hivyo, so labda ana goals za kibiashara zaidi, au labda ndio hivyo mipango ilikuwa imefeli na Paula ikabidi awe tu vixen kwenye video hii hapa ya Marioo mpya ambayo ni ngoma ya Tomorrow. Unaweza ukaenda kuicheki kwenye YouTube ya Marioo video hii hapa ambayo inaenda kwa kasi sana. Inaenda kwa kasi sana. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. And of course endelea kuwa mwanafamilia wa hapa na turn on alama notification kwa ajili ya kupata habari na uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.